Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Yes, alright bwana, karibu tena, ikiwa ni time nyingine nzuri, of course tumeweza kupatiana hapa ndani ya Sport Leo, sehemu pekee ambayo tunakuwa tunakusogezea wewe zile stori zote za kimichezo kitaifa pamoja na kimataifa. Kubwa kwa leo kunako Sport Leo ni taarifa ambayo inahusiana na kocha Cedric Kaze, ambapo kwa upande wake ameweza kufunguka mambo kadha wa kadha kuhusiana na baadhi ya wachambuzi wa soka ambapo wamekuwa wakimwandama, na yeye kwa upande wake ameweza kufunguka na kuweza kueleza kuhusiana na kinachoendelea kwa sasa, huku taarifa nyingine ikihusiana na mshambuliaji anayekipiga ndani ya klabu hiyo ya Young Africans, hapa namzungumzia Ditram Nchimbi, ambapo kwa upande wake ameweza kutimiza mwaka mmoja bila kufunga goli lolote. Big up sana kwa ambaye umeshakwisha subscribe channel hii, na kama ndo mara yako ya kwanza unaungana na sisi, basi cha kufanya tu ni kuhakikisha unagusa ile maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, alafu unabofya kialama cha kengele ili wa kwanza kupata zile taarifa zetu motomoto ambazo tunakuwa tunakusogezea kila siku kupitia hapa ndani ya Spoti Leo. Ditram Nchimbi, mshambuliaji wa Yanga, ambapo kwa siku ya jana ambayo ilikuwa ni Februari 20 aliweza kutimiza mwaka mmoja kucheza bila kufunga. Mara ya mwisho ndani ya Ligi Kuu Bara aliweza kufunga mabao mawili ambapo ilikuwa ni Februari 20 kunako uwanja wa Mkapa kwa pasi ya David Molinga Falcao, ambapo nyota huyu alikipiga ndani ya klabu ya Young Africans na Yanga waliweza kutemana na nyota huyo kabla ya kuanza msimu mpya, msimu 2020 2021. Na kwa sasa Yanga inayonolewa na kocha mkuu Cedric Kaze ikiwa imeweza kufunga mabao 34, yeye ameweza kuhusika katika mabao mawili ambayo aliweza kutoa pasi za mabao. Pasi yake ya kwanza alimpa Michael Sarpong mbele ya Biashara United uwanja wa Karume, mara ya pili aliweza kutoa mbele ya Kagera Sugar kwa Tonombe Mukoko, na hivyo kwa siku ya jana ameweza kutimiza mwaka mmoja bila kufunga ndani ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara. Nayo ndiyo masaibu yanayomkumba Ditram Nchimbi, nyota huyo ambaye alikuwa anakipiga ndani ya Polisi Tanzania, na Yanga waliweza kuona uwezo wake na kuweza kumsajili kunako kikosi chao, lakini mambo bado yanaonekana kuwa magumu kwa upande wake. Tukiachana na Ditram Nchimbi, kocha Cedric Kaze amesema kuwa wale wanaoibeza kazi yake waendelee kufanya hivyo kwa kuwa yeye anajua kile anachokifanya na kushindwa kupata matokeo kumemfanya atambue tabia halisi za Watanzania. Kwenye mechi zake mbili mfululizo za mzunguko wa pili, Cedric Kaze aliweza kuongoza kikosi hicho kwa kuambulia pointi 2 wakati alipokuwa akisaka pointi 6 na kuweza kushuhudia nyavu zake zikiguswa mara 4 sawa na idadi ya mabao ambayo aliweza kufunga. Alianza na sare ya kufungana bao 1-1 dhidi ya Mbeya City uwanja wa Sokoine pale maeneo ya Mbeya. Aliporejea pale jijini Dar akakutana na sare ya kufungana mabao 3-3 dhidi ya Kagera Sugar kunako uwanja wa Mkapa. Mchezo wake wa tatu alishinda bao 1-0 dhidi ya Mtibwa Sugar, mchezo ambao ulichezwa uwanja wa Mkapa kwa bao la Carlos Kanhosi. Kocha huyo ameweza kufunguka na kusema ya kwamba sikuwa kwenye wakati mzuri, hasa baada ya kutopata matokeo mazuri ndani ya uwanja, na jambo hilo lilinifanya nijue tabia za Tanzania kwa kuwa wengi wanapenda kuongea. Labda niseme kwamba ikiwa utanibeza uwezo wangu mimi sawa, kwa kuwa ninajua ninachokifanya, ila sikuwa kwenye wakati mzuri wakati wa matokeo haya mabaya. Nimeona kuna watu wanajiita walikuwa wanasema kwamba nimeishiwa mbinu, sijui ni nini na ni nini, mambo mengi kweli wameongea. Alimaliza kwa kusema hivyo kocha huyo wa klabu ya Young Africans Cedric Kaze. Basi ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa unataka kusikia? Cha kufanya na wewe ni kuhakikisha unaniachia maoni yako kupitia hapa ndani ya Spoti Leo. Kwa sasa hivi niweze kuaga tu nikwambia bye bye.